Waweza kusemeshana, simwambie watu wa sasa, kwa sababu mimi ninaponena kutoa sauti natumia zombo za kimwili, natingisha mdomo wangu, ulimi, kwapatikana irtijajati fulani, tetemeko fulani katika hewa, kunaundika mawimbi wanaoita amwaje sautia. Mawimbi yale yatukuliwa na hewa yaletwa kwenye nini? Kwenye sikio. Sikio ni mwili. Pia kuna kazi fulani yafanyika kwenye sikio, yapokewa mawimbi yale, yatujwa, yavukishwa mpaka yapekwa kwenye bongo kwa sura ya sauti ya kufahamu wewe ule anena nini na nini na nini na nini. Sasa ukiangalia amaliyatu takallum na amaliyatul suma, kazi ya kunena na kazi ya kusikia ni kazi zinaotegemea alatun jismania, ala za kinini? Za kimwili, na ndio watu wakaweza kusikizana. Ni katika nau'un min al-ittisal. Sasa msingi wao ni hili, ni kwamba hakuna alaka baina al-alami al-ulwi wal-alami as-sufli, hakuna mawasiliano, hakuna mafungamano. Vipi itaweza kuteremka wahi kutoka kwa alamu al-ulwi umteremkie mwanadamu ambao uko alamu as-sufli? Wameasisi hapa, na ndio wakenda zaidi ya hapo, kwamba hizi vitu kidogo zitakuwa na ugumu, hususan kwa wale ambao hawajapitia masomo ya kidini na masala ya filosofi ya Kiislamu, lakini tutajaribu kuzifafanua, na ni zitu si za Qur'ani wala si za Sunna. Haya maneno ya akili za nani? Za binadamu. Yamekubalika ahlan wa sahlan, hayakukubalika hayatingishi dini yetu, wala si katika yale ambao ni wajibu kuyayua wala kuyaamini. Ni fikra tu za uchambuzi za watu. Hawa wamekwenda zaidi ya hapo, na napenda munifahamu vizuri, na nukuu maneno ya mafilosofi yaweza kuwa ni kinyume cha dini. Hawa wamekwenda zaidi ya hapo. Hawa wamekwenda kuhusu tatizo hili la alamul ulwi na alamu sufli, kwamba Mungu huwaje akaumba huu ulimwengu. Wakubali kwamba Mungu ameumba huu ulimwengu, lakini wasema kuna tatizo, ameuumba vipi? Kwa sababu ulimwengu ni mada na yeye si nini? Si mada, yeye hana mwili. Sasa wasema mawasiliano katika kuumba kwake yalipatikana vipi? Mafilosofi wa zamani waamini Mungu, wasema ishkaliyatu sinkhia. Kwa hivyo wakatengeneza nadharia ya kwamba Mungu hakuumba huu ulimwengu moja kwa moja. Ingawa nadharia hii kiasi fulani inao isharati kwenye hadithi ya wanena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba kiumbe cha kwanza wamuita al-aqlul awwal. Wao humuita akili ya kwanza, na akili hapa si maana ya akili hii iliyoko kwenye mabongo yetu. Mafilosofi wakizungumza akili wanakusudia kila kiumbe kisokuwa na mwili. Kwa hivyo malaika kwao ni uqul, kila kiumbe asokuwa na nini? Na mwili. Wasema Mwenyezi Mungu aliumba al-aqlul awwal, kisha akili ya kwanza ikatengeneza akili ya ngapi? Ya pili. Akili ya pili ikatengeneza akili ya tatu. Akili ya tatu ikatengeneza akili ya ngapi? Ya nne. Na kila akili ikiteremka yateremka kuja kwenye material mpaka akili ya 10. Maarufu ukisoma vitabu za philosophy ni nadharia yaitwa al-uqulul al-ashra. Akili ngapi? 10. Kwa hivyo yeye aliumba ya kwanza peke yake, kisha akaipa uwezo ile ya kwanza kutengeneza ya pili, akaipa uwezo ya pili kutengeneza ya nini? Ya tatu. Zikaja hivyo mpaka ilipofika akili ya 10, ndio kukatoka ulimwengu wote huu wa kina punda na kina ng'ombe na nini. Narudia, haya ni maneno ya nani? Ya filosofi. Ingawa sisi tunapokwenda kusoma kwenye Simtu Dura, kitabu cha Maulidi kinachosoma mfungo 6, Zilizoandikwa na Maulana Al-Habib Ali Al-Habshi. Pale ndani anukuu hadithi kutoka kwa Jabir bin Abdullah Al-Ansari. Jabir bin Abdullah Al-Ansari alikwenda kwa Bwana Mtume akamwambia, bi abi anta wa ummi akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya. Jabir alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia, ya Rasulullah, namtoa fidia babangu na mamangu kukuokoa wewe, na kuomba unijibu na mimi swali moja. Gani? Amwambia, an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya. Hala nambia na mimi kitu cha kwanza alichokiumba Mungu kabla hajaumba chochote. Hadithi qala, Mtume akamjibu, ya Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashya nura nabiyika Muhammad. Aliumba kabla ya kila kitu, aliumba nuru ya nani? Sasa hii mafilosofika watayamkuwa ni al-aqlul awwal, watayamkuwa ni al-aqlu thani, haimuhimu. Lakini angalia mwenye Mtume asemaje? Si mwili ulioumbwa, iloumbwa ni nini? Ni nuru. Isitoshe, wa minhu, yaendelea hadithi, na kutokamana na nuru hii, sio khalaqa qabla al-ashya nura nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, wa minhu, yani wa min hadha an-nur tafarra'a al-wujud khalqan ba'da khalqin fima hadatha wa ma taqaddam. Allahumma salli ala. Asema kutokamana na nuru hii ndiyo kulitoka ziumbe wengine. Siko kwenye kuijadili. Kumbuka kuna mwanachuoni mmoja katika mashehe wetu, Mwenyezi Mungu awape afya na umri, katika baadhi yeye ana rai tofauti na hizi ninazozungumza. Yeye hupinga masala haya na huwa hupinga maulidi. Anena katika kuisoma hadithi hii alikuwa aifanyia stihzai, anena yani kisha ndio kutoka kina igombe ipunda inani la masala si namna hiyo, wala si masala ya wahdatul wujud. Na haya ni mambo marefu ningetaka kuyangia ya kitasawuf. Hadithi haizungumzi nadhariyatu wahdatul wujud na zafanana. Hadithi yazungumza nadhariyatu tafarru'il wujud. Farqun baina nadhariyati tafarru'il wujudi wa tasalsulihi wa baina nadhariyati wahdatil wujud. Nadhariyatu wahdatil wujud ni khatira, ina hatari, inaweza kufikisha kwenye shirki sahihi, hatari, sitaki kuizungumza sasa leo. Lakini sisi hatuzungumzi kwenye hii hadithi nadharia ya nini? Ya wahdatul wujud, kwamba wujudi ni mmoja tu, ulimwengu ndio Mungu na Mungu ndio ulimwengu. La, si hatuneni maneno haya. Hizo ni rai ziko kwa madhehebu tofauti mbalimbali mengine. Almuhimu nirudi kwenye mada, sitaki niwapoteze kwenye bahthi hizi zataka uandalizi wa kuzipokea kiasi fulani. Sasa hawa baada ya kutengeneza hii nadharia wanaoiita ya akili kumi, kwanza hii nadharia ni batila, imethibitishwa leo na sayansi kwamba ni batila, kwa sababu walitengeneza kumi wakiamini kwamba wakifuata nadharia ya Ptolemaios kwamba aflaki ni ngapi? Ni 10. Kwa hivyo kila akili wakaipa nyota, yani walizipa hisabu, kwa nini ziwe 10 zisiwe 9? Kwa nini zisiwe 12? Ni kwa sababu wao walikitasawar kuna ardhi, kuna mwezi, sijui kuna nini. Kwa hivyo kila moja wakaitengezea akili yake. Leo elimu imegundua mamilioni ya nyota. Sasa watazifanya akili ni milioni yao. Sasa nadharia ni batila. Lakini kwa mujibu wa nadharia hii wao wanena hivi. Sasa ndio nitakuja kwenye wahi. Wanena alwahyu yanba'u min alaqli alfa'al, wajiita alaqlu alfa'al, maana akili moja katika hizi akili kumi wajiita alaqlu alfa'al. Na hii alaqlu alfa'al wasema kila mmoja katika sisi ana uwezo wa kuwasiliana na akili hii, sio kuwasiliana na Mungu, lakini yataka uwe na ruhu yenye nguvu, uwe na nini? Na ruhu yenye Yenye nguvu, kwa sababu ukuweza kuwasiliana na chombo hiki ikiwa hujawa na matayarisho hupati communication. Pengine haya mambo nyinyi mweza kuyaona huzungumza kama ndoto mimi, lakini haya mambo yako mbele ya macho yetu, sitaki kuithibitisha. Wajua tuweza kuketi hapa, kuna watu waona zitu, wengine hawaoni. Sasa yao wala anakufanya test, tukua ubao uweke pale, uandikwe khati choto kwa kiasi fulani, watu wote wae huku, wajaribiwe moya moya, aonao na asona. Kuna mwingine atakusomea kutoka mwanzo mpaka mwisho, kuna mwingine atasoma kidunda dunda, mara wao hakuiona uzuri. Kuna mwingine atakwambia mimi ustadhi uona boxi boxi. Sasa angalia, mato yote tunayo sisi, lakini kila mtu ana nguvu ya nini? Ya mato yake. Kuna mahali wewe waona, mimi sioni. Kuna mahali twaona sute, lakini uwazi mnaoona mimi sio uwazi unaoona wewe, au bilaks. Haya ni mato. Na hizi ruhu na akili ziko hivi hivi. Leo wanyama watushinda sisi katika mambo mingi. Pua, ajallakumullah, pua ya mbwa inavyosikia harufu ya mambo ambayo kwamba mimi na wewe hatuwezi kusikia. Aweza tu kuifuata barabara uliopita wewe kwa kunuka harufu, sikufuata nyayo, harufu yako mpaka akakutoa ulipo, na wewe upita pale pale husikia harufu. Juzi soma na walimu wenzangu hapa, nataka kurudia kiswa kama hiki, na siku hizi mwangalia sana nini kiswa cha Nabii Allah Yusuf. Nataka kuambia tu kitu kimoja, taamalini kwa mwenyeangalia ile kwamba zile ni vitu zimechukuliwa kwenye riwaya, sitegemei sinema mimi, lakini nasema zile ni vitu zimefanywa istinbat. Wakati Nabii Allah Yusuf ndugu zake walipomtia kwenye kisima, babake Nabii Allah Yaqub na baadhi ya watu wa Mui walitoka kwenda kumzengea Nabii Allah Yusuf. Katika kumzengea wakapita pale pale kwenye kile kisima aliyoko nani? Nabii Allah Yusuf. Wakapita. Nabii Allah Yusuf uko ndani ya kisima, wao hawajui kama uko ndani. Nani alipita yu? Yaqub. Hifadhi hiyo. Siku Nabii Allah Yusuf na wapate nyingine. Siku Nabii Allah Yusuf ashajuana na ndugu zake, wamempa habari kwamba baba yao ibyadhat ainahu, sio mato yashakuwa tongo, yamekuwa meupe, atoe kandu yake, sio awambie itukueni kandu mwende mkamrushie kwenye nini? Kwenye uso wake, ataona. Kandu ilipotoka mlangoni Masri, Nabii Allah Yakubu kwa wapi? Kanaani, sio? Nabii Allah Yusuf uko wapi? Masri. Kandu ilipotoka mlangoni Masri, Nabii Allah Yaqub Kanaani alisikia harufu yake, sivyo inavyotuambia Qur'ani? Inni ashumu. Wale wakamwambia umeshafanya wazimu. Alhamdulillah, mtumi babao ni mtumi, wakamwambia amefanya nini? Amefanya wazimu. Ashumu raihata Yusuf. Kutoka itoke kandu mlangoni Masri mpaka kufika kwa Nabii Allah Yaqub ni safari ya siku 10 alitukua ule. Kwa hivyo Nabii Allah Yaqub alisikia harufu ya kandu kabla asharati ayyam. Sasa mtapotaka ni hapa mimi. Jibrili baada ya Nabii Allah Yaqub ashaifinika ile kandu kwenye mato, ishafika ashaona, akaja Jibrili. Katika mazungumzo waliozungumza Nabii Allah Yaqub na Yusuf, Yaqub na Jibril, amwambia mimi leo ni 10. Nabii Allah Yaqub amwambia Jibril, mimi leo ni 10 nimeisikia harufu ya nani? Ya Nabii Allah Yusuf. Jibril akamwambia ulipoanza kuisikia harufu ilikuwa kandu ndio yatoka, yaanza safari yatoka Masri yaja. Akamwambia basi kwa hivyo ni kweli nilisikia. Maana haja kumwambia mimi nina wazimu. Akamwambia naam, ni kweli. Akamwambia Jibril, sasa Jibril amrudishe Yakobo, amwambia na la ajabu, Kabla ya miaka 30 ulimpita Yusuf kwenye kisima, hukusikia harufu yake. Leo waisikia kanzu iko wapi? Iko Masri. Kabla ya miaka 30 ulimpita wapi? Kisimani, hukuisikia harufu yake. Kwa nini? Sio mfano wa ule shekhe hapo. Kuna shekhe mmoja bwana akimwambia kwa mpenda shekhe, kila akirudi nyumbani kwa mke wake humwambia mkewe, angalia ule ustadhi wetu ni mwisho ule, ni mtu na karama na nini. Kila akirudi nyumbani kwa mkewe hutoa zile ziswa zisikia wapi? Misikitini. Akamwambia ajabu kubwa leo. Akamwambia ajabu gani? Akamwambia yeye alikuwa tuswali jamaa, shekhe uswali mara kapiga msono. Na nene kama sutao paka kama nini. Jamaa wote akamwambia shekhe nini? Akanena alikuwa mmemuona mbwa ukurudi al-Kaaba. Yeye uko Amu mfano. Akamwambia mmemuona mbwa kule mkurubia nini? Al-Kaaba, nkaofanya nini? Kumsuta. Akanena shekhe huona mbali, kuna matezo. Ule bwana akirudi nyumbani kwake kwa mkewe kamtolea habari zile. Akamwambia angalia hakuna matezo, usiteze na shekhe huyu. Uko Amu huona wapi? Huona Maka. Ule mke wake humtia dhiki yale maneno na hawezi kujibizana naye. Hakufanya neno. Siku hiyo akamwambia, bwana, mimi nimefurahi mno na mnomsifio ho shekhe wako, nataka kumwalika chakula siku moja hapa nyumbani. Akia nataka tumkirima tutende na sisi baraka hapa nyumbani. Yule bwana akamwambia itakuwa uzuri sana mke wangu, onekana wewe umekubaliana na mimi sasa. Akamwambia kanunulie kuku. Kanunuliwa kuku, kapikwa mtee. Kulipowekwa sasa, shekhe amekuja na kifupisha fupisha, kulipowekwa sahani ya mtee, ule mwanamke sahani zote za wale wenye kula alimtunda kuku akamweka yula wali, isipokuwa ile sahani ya ule shekhe akamtukua kuku akamfinika wali. Kuku wake alitiwa tini ya nini? Ya wali. Kisha akamwambia mumewe, hii sahani hii ndio nimemkusudia nani? Shekhe, msimpe nyingine. Sasa shekhe alipowekewa sahani, kila akipiga mato kwa wendani wake uona kila mmoja sahani yake ina nini? Ina pande la kuku. Kila akiangalia yake huona wali mweupe. Haya, ngoja pengine kwake atakaye kwenye kibakuli. Hai zikampanda. Akamwambia yule bwana mumewe, yeye ajua kwamba ule mke wa ule jamaa haamini mambo yale anenao yeye mara nyingi na humshawishi. Akamwambia, bwana, umenieta leo kwa mkeo anikejeli na kunikosea heshima namna hii. Yule mwanamume naye zikampanda, akainuka akaenda mpaka jikoni, akamwambia mke wake, mbona sasa umkosea heshima shekhe wangu kiasi kile? Akamwambia, mmefanya nini mume wangu? Amwambia, watu wote umewekea kuku isipokuwa. Akamwambia, wa shekhe wenu humuona mbwa Maka, hamuoni kuku chini ya mtee. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Sasa turudi, nimependa tu kuchemsha nini zetu za kifalsafa nzigumu hizi zingine, sharti tuzipoze poze. Ala kulli hal, Jibril amwambia Nabii Allah Yaqub, umeisikia harufu ya kandu ya Nabii Allah Yusuf kabla ya siku 10 ilipotoka Masri, lakini ulimpita Yusuf mwenyewe uko ndani ya kisima, hukumsikia harufu yake kabla ya miaka 30. Nabii Allah Yaqub akamwambia, kwa nini lakini? Kwa nini nimeweza kusikia mbali? Kama si kama ule shekhe Nabii Allah Yaqub, kwa nini nimeweza kusikia harufu ya mbali, ya karibu sikusikia? Amwambia, kwa sababu wewe hukuwa wewe kabla ya miaka 30. Yani Yaqub kabla ya miaka 30 daraja yake kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa ndogo, baada ya misiba ilompata na zilio alolia na mateso aloteswa, amwambia leo wewe huko tena kwenye nafasi ile. Wakati ule ulikuwa huwezi kuisikia harufu hii kwa sababu pua yako ilikuwa ya mtu wa chini. Lakini baada ya kile kilio cha miaka 30 na mateso alowapa Mungu, wewe na Yusuf pia kule alikuwa sie tena ule. Sisi tumefahamiana jamani? Kwa hivyo hisia ya Nabii Allah Yaqub Kabla ya miaka 30 haikuwa tena ni ile ile baada ya miaka 30. Amepanda kwenye makamul wilaya kama alivyofanywa Ibrahim. Ibrahim kabla hajatiwa kwenye moto, si yule Ibrahim baada ya kutiwa kwenye moto. Ibrahim kabla hajaambiwa amtinde mane, si yule Ibrahim baada ya kumtinda mane. Ibrahim mpaka alipopanda zile daraja, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Baada ya kupoa ile mitihani akasukwa sukwa, akapekwa huku akirudishwa huku, baada yake ndio akaja akaambiwa, sasa leo umefika kwenye makamul imama. Sasa makamu ulionayo sio tena ile uliokuwa nayo. Hizi hisia. Kwa hivyo sisi kuona sivyo tunavyoona, twakhtalifiana kulingana na ukaribu wetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri mpaka hapa tumekubaliana. Sasa hawa wanena mafilosofi, hizi ruhu ziko tofauti, zikiwa na nguvu huweza zikawasiliana na moya katika zile akili 10 ambao wao waiita ni al-aqlul fa'al. Na hii Mwenyezi Mungu ameiumba, kazi yake ndiyo akili, ukiweza kuwasiliana nayo ya kupa maarifa ambayo yako juu ya uwezo wa akili za watu wa kawaida. Kwa hivyo wahi kwa watu hawa ni ittisalun baina al-khalqi wal-khaliq, si ittisalun baina al-khalqi wal-khaliq. Wahi kwa hawa si mawasiliano baina ya kiumbe na muumba. Wahi kwa hawa ni mawasiliano baina ya kiumbe na kiumbe. Kwa hivyo habari alonazo mtumi kwa hawa ni habari za kutoka kwa nani? Kwa kiumbe kilichoumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu, akiita aqlu faal. Kuna cha wahi tena ikiwa mambo ni haya? Yani ni habari hizi hizi kama za kutoka kwako zikaya kwangu na kutoka kwangu zikenda kwako. Hii ni nadharia. Naam, wasema, lakini mtumi amuona mtu, amuona Jibrili kuja kumpa. Wanena hii akili ikija ikiwasiliana na wewe, ikawasiliana ikawasiliana, huenda mwisho ikakudhihirikia mbele yako kama sura ya kiungu, ukamuona sasa huyu ndio nani? Ndio Jibril. Yani kadhia ni kadhia za imagination, nataka kukwambia, kama za majini na nani na mambo mengine, na sivyo hivi. Kama ni nadharia hatuwezi kukubaliana nayo kidini, ingawa ina chembe chembe za baadhi ya mambo nimewambia ziko ishara za nini, za kiriwaya, kwa sababu sisi tunaamini wahi watoka kwa Mungu, hautoki kwa kiumbe mwingine yoyote. Hata Jibril ikiwa wamkusudia al-aqlu al-faali hapa ni nani? Ni Jibril. Si Jibrili anaotengeneza habari hizi kumletea mtumi, bali Jibrili ni kama mbebaji parcel tu. Manake waweza kwa mtu akakwambia huyu al-aqlu al-faali wanaokusudia hapa ni nani? Ni Jibril. Naam, lakini Jibrili ni mbebaji tu. Kama wewe umepewa bahasha hii ifikishe kwa nani? Kwa fulani, bas. Huna lake, hakuwa na lake Jibril la kuongeza. Bali kuna baadhi ya mambo mtume alipokuwa akimuuliza alikimwambia paka na mimi nirudi mfanye nini? Niulize. Si zake. Wakaja wa magharibi sasa. Wa magharibi nataka kuisoma sasa yao tafsiri yao namna waielezao. Tasoma kama kufasiri miradi. Namna waielezao ili muwasikie vipi watu wanavomsifu mtumi huku humvunda. Avanena. Wasema Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kufahamu kupitia akili kubwa aloumbwa nayo. Kimaumbile ni mtu ana akili kubwa.
Kama sisi leo ukizaa au vijana si sawa. Kuna wengine akili zao ziko sharp zaidi, wako bright zaidi. Kuna wengine hata ufika wakati wakaitwa ni nani? Ni magenius. Sasa wao wasema Muhammad alipozaliwa alizaliwa ni kiumbe, akili yake ilikuwa ni nini? Ni kubwa. Isitoshe, mbali na kuwa na akili kubwa, Muhammadun wanena kana yatamattau min naqain wa safain ruhi wa nafsi, alikuwa mtu mwema, ilikuwa roho yake na nafsi yake safi tahara, mbali akili kubwa. Na wasema ilichangia baada ya akili yake kuwa kubwa, akawa na nafsi mzuri na ruhu safi, ilichangia mazingira aliyozaliwa na aliyoinukia, akabahatika akazaliwa ni fakir na akazaliwa ni nani? Ni yatima. Hizi zitu ziwili wasema zilichangia kumfanya Muhammad asifanye maovu katika maisha yake. Si kwamba alitaka mwenyewe, hana si jamaa starehe gharama, sio? Umewaona vile walivyo mahabithi katika kuzitengeneza zitu. Sasa wakwambia alizaliwa na akili kubwa, ruhu yake ikawa safi kutoka akizaliwa, ikachangia haikuchafuka kwa madhambi na kwa kudhulumu. Si kwamba alitaka mno kuwata madhambi, mazingira aliyozaliwa hayakumfanya aweze kudhulumu. Adhulumu si mwenye nguvu, yeye yatima. Adhulumu si mwenye senti, yeye si mwenye jamaa, deni la kutua hana. Kwa hivyo kule kuzaliwa kwake fakir na yatim ikachangia kuzidi usafi wa ruhu yake na nafsi yake, na ikachangia kuzaza katika nafsi yake fikra za huruma, sikitiko na mpaka mwisho, sababu alionda shida za ufukara, akaonda shida za nini, za uyatima, na akaonda udhalilifu wa mtu kuinukia ambaye amefiwa na wazazi wake na jamii yake haimtii akilini, akayaona yote. Umeelewa mpaka hapa jamani? Nataka mzichukue step step. Akili kubwa, nafsi na ruhu safi tahara, mazingira yaliyochangia kumfanya yeye ainukie kuzidi kuwa nani, kuwa msafi na tahara. Ongezea ufahamu wake kupitia akili yake aliyokuwa nayo kali, na kupitia utahara wake wa nafsi na wa kiroho, na kupitia huruma na akhlaqi zake mzuri, ilikuwa akifahamu hali ya kuzorota wanaoishi umma wake. Aliiona mapema toka mdogo, alikiziona zile dhulma zikiendelea katika ile jamii, akiona ule ushirikina wa kipumbavu wa watu kuabudu masanamu 300 na ngapi na 60, zile kwa akili yake kali alikuwa akiziona zikimkera, kawa zamkera tu, haneni kitu, zamkera, na akiketi akifikiri pweke, vipi ataweza kuwaokoa watu wake na upumbavu huu walionao na mila hizi mbovu na uzorotaji huu. Kiona vijana wa kike huzikwa bila hatia, yakimkera. Kama yeo mtu yoyote kule ule kweli mwenye uzalendo na umma wake, unapozunguka ukauona umma wako uko nyuma katika kila kitu, hukukera. Kama wengine unena shauri zao, na wengine makero yale huyashughulikia, wengine wakatoboa, wengine wasitoboe. Sasa ni matokeo, na yeye alikimkera. Kwa hivyo akiketi pweke akifikiri, mwisho waendelea manena, baada ya kufikiri pweke kwa muda mrefu, atafuta suluhisho la kuukomboa umma wake. Akaona labda afungue mawasiliano na wengine, pengine atapata usaidizi wa kifikra wa kuweza kutengeneza mikakati ya kuukomboa umma wake. Akafungua mawasiliano na Manaswara na Mayahudi.
Kwa sababu hawa walikuwa ni watu wamewahi kupokea nini? Mitumi, wanao fikra za tauhidi, si kama wale watu wake wa kuabudu masanamu. Mungu akampa nafasi katika safari zake alokwenda na ami yake za biashara. Sisi tunajua mtume amekwenda safari za biashara, akenda akakutana na wale wataalamu wa Kikristo na wataalamu wa Kiyahudi kama yule Bahira, akaweza kufungua mawasiliano na wao, akajadiliana na wao, akastafidi kutoka kwao mambo mingi ya kifilosofi na ya kidini na ya mambo ya kuleta mabadiliko katika jamii. Akazitukua zile fikra. Ikabahatika katika safari zake za kwenda Sham, akapita sehemu za Ahqaf. Ni ilikuwa kwa upande wa Iraq, sijui ni wapi. Na Ahqaf ndipo mahala walokuweko makabila mawili ya Adi na Thamud, wale walioangamizwa wale Adun wa Thamud walikuweko Ahqaf. Akapita akaona zile sera zao na tarikhi zao, akaweza kugain maalumat kuhusu historia ya watu waliopita. Isitoshe, akabahatika ikawa katika mke alomuoa kuna jamaa yake ni mtu amesomea na amebobea mambo ya nini, ya ahli kitab na Ukristo, naye ni Waraka ibn Naufal. Kwa hivyo kwa kuwa amekuwa ni mkwewe, si utamuita ni shemeji yake, akaweza kuwa karibu na Waraka ibn Naufal. Kwa calculation ya akili kubwa, ruhu tahara safi, mazingira yalochangia asiwe mtu wa kuchafua ruhu yake, hakuinukia na uchafu wala maovu, hakulewa, hakuzini, hakujepa. Hizi zilichangia. Engezea aliweza kuwasiliana na wataalamu wakampa elimu. Sasa engezea na yeye mwenyewe alikiketi pweke muda mrefu akifikiri. Kufikiri yani alikuwa akitengeneza fikra na mikakati, akazikusanya zote hizi. Ongezea, waendelea. Kwa nukuu maneno haya ni mmoja katika mashekhe wa Azhar awanukuu Muhammad Rashid Ridha, asema ndivyo wanavyonena hivi. Kisha akapata habari katika kuwasiliana kwake na wale wa Kristo na Mayahudi, akapata habari kwamba kuna mtumi hungojwa, kwa sababu bishara ya mtumi wa mwisho atakuya ilikuweko midomoni kwa nani? Kwa ahli alkitab, sio Mayahudi, Manasara. Ni habari walikuwa wakizizungumza, watarajia wakati wowote kutatumika, na yeye ikamgia shikioni habari, wakaiplus na hii. Ilipomwingia shikioni hii habari, angalia na hamu alokuwa nayo na dhiki ya kutaka kuwakomboa watu wake, akatamani awe yeye, si kwa ubaya, si kwa kupenda nini uongozi, lakini kwa kuwa yeye alikuwa ana hamu, tapata wapi suluhisho la kuwakomboa umati wangu. Alipopata hii leakage, simambia jamaa kwamba kuna na mtumi atatumilizwa, akaanza kutengeneza kitu hope. Nataka niwasomee ibara yenyewe kwa Kiarabu walivyoisuka hawa. Anena wa annahu qad sami'a anna Allaha sayab'athu nabiyan mithla ulaika al-anbiya. Alipopata na habari kwamba Mungu atatuma mtumi kama mitumi wale waliotumwa nyuma, asema fatawallada fi nafsihi amalun wa rajaa fi an yakuna huwa dhalika nabii. Ikazaliwa katika nafsi yake amal, kizungu nasema ni hope, unaona, na raja yani ni nini? Matarajio kwamba huenda kawa yeye huyo mtu. Haya, asema hope hii ikaanza kukua, kila akiketi akifikiri, hueta information alizonazo, fikra zake alopata kwa ahli kitab, humsimamia fikra kuna na mtumi huyao, ajiona yeye ukaribu wake. Isitoshe banena akawa haswa huketi peke akiomba awe yeye huyo mtume.
Ndio wasema wa akhadha yatawassalu, akitumia kila wasila ila tahqiqi hadha al-amal, apate kuitekeleza amali hii. Moja ni ile kwenda kuketi kule kwenye jabali. Allah khubatha. Moja ni nini? Kule kwenda kuketi kwenye lile jabali ilikuwa ni katika sampuli za kujitayarisha, na kama pangine Mungu hayataua aipekepeke yeye nini mbe, sio? Si makumbuka zita za Khaibar. Zita za Khaibar katika ngome ngumu walipambana na Waislamu, walikuwa kuivunda ngome ya nini? Ya Khaibar. Ilipekwa kikosi siku ya kwanza kikashindwa kupasua, wakarudi kwa bendera, komando wa kwanza akenda kama wanavyotuambia wenye vitabu, wakashindwa kupasua. Kapoa komando wa pili siku ya pili, wakaenda wakashindwa kupasua ngome. Siku ya pili sasa waliporudi mara ya pili, Mtume atangaze asema, ghadan la u'tiyanna raya rajulan yuhibbu Allaha wa rasula wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kesho nitampa bendera komanda mtu ambaye ampenda Mungu na mtumi wake, na mtumi na Mungu wampenda yeye, kararun ghairu farrar. Huyu akienda harudi nyuma tu, atavunda tu ngome. Masahaba wanena, mmoja ni khalifa wa pili, anena hakuna siku nimependa kuiweka mbembe kama siku hii, kwa sababu mahala pakubwa, wewe utapoa mahala yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Anena manake wengine wapo riwaya, anena wengine walikuwa nzifupi katika masahaba zimo zao, bali simama kwa nini? Kwa zanda. Manake mtume alipoitisha haya, wako wapi? Wakaja watu wote, ikawa kila mtu yani mwambia, yani niko yani ya Rasulullah. Sishawahi kutokea ile. Kuna mayasini chuoni, sio? Na watakikana vijana saba, na pengine kuna mlo wataka kwenda, kwa kila mmoja akitokea mbele, na ustadh hadhir huko yo madrasa, sio hadhir niko. Sasa haya masala wataka kufananisha, mimi nawaeleza wanavyozungumza wao, ila mimi sisubutu kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha hizi. Wanena ile kwenda kuketi pweke pweke na kuanza kuabudu na kufanya, ilikuwa ni katika sampuli za kumwambia Mungu nitaua mimi, nitaua mimi. Yani ile hope ajipa moyo na ajiweka mbembe ili awe yeye. Yatawassalu ila tahqiqi hadha al-amal bilibadati wal khulwa, akawa yuwafanya ibada na akiketi pweke faraghani katika ghari Hira. Asema alipoendelea ikazidi kuwa nguvu imani yake, wa hunaka qawiya imanu wasama wujdano. Kumbe yeye autaka utumi hajui kalama yale anayoyafanya azidi kuitia nguvu akili yake. Kubata nimewambia taratibu utawaona wamsifu yani. Yeye vile kuketi pweke, kufikiri, kufanya ibada, yeye akimbilia hope ya utume, lakini huku kumbe ruhu yake yazidi nini? Yazidi kukua, akili yake yazidi kufanya nini? Kupanuka, maalumati yake yazidi kuwa mingi. Anena wasama wujdanuhu wattasaa muhitu tafkirihi watadhaafa nuru basiratihi, akishtuka akili yake kubwa ikapasuka. Kama si mpasuko wa bomu, yani ilifika wakati ikabobea, ikapasuka, ikawa akili yake ndiyo yampa muongozo. Haya, nenda kawaongoze watu wako na miongozo mingine. Ikawa yampa aya, yamwambia hunu ni nini? Ni wahi. Kwa hivyo yale alokuwa akiyasoma mtume kutoka kwenye Qur'ani yalikuwa ni min wahyi nafsihi, ndio wajiita nadhariyatul wahyi nafsi. Na kwa kuwa yeye alikuwa ana tamaa kubwa ya kuwa mtume, ilikwenda ikamuundia fikra kwamba yeye ndiyo huyo mtume, na ikamwendea akawa mpaka ile akili yake kubwa inaozungumza naye, yeye mara nyingine huiona kama Jibrili amekuya kuzungumza naye, lakini alikuwa hakuna mtu akizungumza naye. Nafikiri tumewaelewa vizuri. Haya ndiyo maneno wamezoyanena wataalamu wa magharibi katika kumsifu Mtume Muhammad, lakini kumsifu huku wavunda kiungo muhimu Kwamba wahyi ni tengenezo la fikra la nani? Za nani? Za Muhammad, na si habari za kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya mambo ni lazima tuyajibu kwa makini, na inshallah tutayajibu mambo haya kwa misingi mitatu. Msingi wa kwanza, historia ya kanusha haya wanayoyanena, naita dalili za kihistoria. Historia ya kanusha, na nitakuja kuwapa ithbati. Dalili ya pili, Qur'ani yenyewe yakanusha kwamba Qur'ani ya Mtume. Qur'ani yenyewe yakanusha nadharia ya kuwa imetengenezwa na nani? Na Mtume. Nitakuja kuithibitisha vipi Qur'ani yakanusha. Tatu, msimamo wake mwenyewe Mtume katika kutembea na wahi wakanusha kwamba wahi watengenezwa na yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe shakhsia yake Mtume. Nawaambia historia yavunda nadharia hii, Qur'ani yavunda nadharia hii, utu wa Mtume Muhammad wenyewe wavunda nadharia hii. Niwagusie tu pengine kidogo katika la mwisho. Kama ilikuwa Qur'ani hutengezwa na mwenyewe, ilikuwaje akaulizwa maswali yakawa hana majibu, angoja wahi hauyaya na huku watu mzuzua? Simakumbuka safari moja alikwenda kuulizwa maswali akawaambia nitawajibu kesho insha Allah. Wahi ukafanya nini? Ukachelewa. Ni kiongozi gani aliyoko kwenye challenge kiasi kile na watu wake na majibu anayo kwenye akili yake, atawaambia nitawajibu kesho, ikifika kesho awaambie sijaletewa majibu, awe atakuwa atatingisha imani za muhimu mzima kumuhusu yeye ni mtume ama si mtume. Kama ilikuwa ni maalumati yako kwenye akili yake, si angelikuwa atunde tusikia pila afanye nini? Awajibu. Mpaka Mwenyezi Mungu akamteremshia katika Suratul Kahfi, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Huu ni mfano mmoja, nitakuja kutoa mifano mingi. Kuna mtu hujiweka kwenye misimamo kama hii ya kushukiwa, ikiwa yeye ndio hutengeneza mwenyewe. Sasa haya inshallah kesho tutayamaliza haya, tutaiangalia historia yaivunda vipi nadharia hii. Tatu, Qur'ani yenyewe yaivunda vipi nadharia hii. Pili. Tatu, utu wa Mtume Muhammad na misimamo yake waivunda vipi nadharia hii. Kisha nne, tuimalize tutoe hoja sisi sasa ya kuthibitisha kwamba Qur'ani ni wahi wa Mungu na si fikra zilizotengenezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.